Ndugu zangu wapendwa, tumechagua masomo haya ya maandiko matakatifu siku hii ya leo ili yatusaidie tafakari vizuri juu ya kumbukumbu hii tunayofanya, kumbukumbu ya baba yetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa historia tunafahamu alizaliwa mwaka 1922 tarehe ya 13 mwezi Aprili. Ni kiongozi aliyepigania uhuru wa nchi yetu, ni rais wa kwanza wa nchi yetu. Tunamfahamu kama kiongozi mcha Mungu. Ni kiongozi ambaye ameshiriki kwa kiwango kikubwa kujenga misingi ya usawa, misingi ya haki, jenga amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Ameshiriki ukombozi au mahangaiko yanayohusu ukombozi, sio kwa nchi yetu tu, lakini vile vile kwa bara letu, lakini pia kwa mawazo yake hata nje ya hapo. Katika lugha ya imani tungeweza kusema ni mtu aliyepiga vita vilivyo vizuri. Alifanya yote mema kadiri alivyoweza, kadiri Mungu alivyomjalia, hadi mwendo alipoumaliza. Vita vizuri dhidi ya ujinga alipiga, dhidi ya maradhi alifanya, dhidi ya umaskini alifanya, dhidi ya rushwa alifanya, dhidi ya ufisadi na mengine yote ambayo hayapendezi. Alikuwa kiongozi ambaye alikuwa mpatanishi, ili alifanya ndani ya nchi na vile vile nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa ujumla tunaweza kusema ni kiongozi aliyekuwa mfano, tabia iliyoonyesha kwamba ni mzalendo kweli kweli. Siku ya leo tunapofanya kumbukumbu ya siku ya kuitwa kwake, ile siku ya kifo chake, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipata bahati ya kuongozwa au kuishi na kulelewa na mtu ambaye alimcha Mwenyezi Mungu. Alijitoa kadiri alivyojiweza au alivyoweza kwa ajili ya watu, kwa ajili ya taifa lake, lakini vile vile kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunasema ni kiongozi mwenye upendo na ni mwema. Kisema mtu mwema, nayo lugha ambayo ni rahisi tunaweza kuitumia. Wema wa mtu huwa hautambulikani kwa elimu au ufahamu anaokuwa nao. Wema huwa unajulikana pale ambapo mtu anajionyesha au anaonyesha jinsi anavyowajali wengine, anavyoguswa na mahangaiko ya wengine. Kwa hiyo haya tuliona kwa baba yetu huyu ambaye leo tunamkumbuka na tunapenda kumwenzi. Lakini mwema pia ni yule anayewatia moyo wenzake. Safari ya maisha yake ilionyesha jinsi alivyowatia moyo, alivyotutia moyo sisi kuhusu yale yaliyofanyika, yaliyokuwa yanaendelea na matazamio yaliyokuwepo. Alianza safari ya uongozi nyakati ngumu, hadi anang'atuka tulishapiga hatua kiasi cha kutosha. Waliokuja baadaye waliendelea kuwekeza juu ya yale, lakini pia kuongeza mengine yaliyohitajika kwa kadiri ya mazingira au mahitaji ya wakati. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alifanya mengi kwa matendo ambayo yanafundisha.
yanayoacha alama ambayo yanamfanya mtu abadilike. Chukua mfano wa mtu anayehitaji samaki kama kitoweo. Ukimpa ale, basi ukaishia hapo, basi hujamsaidia sana, akimaliza hana kitu tena. Lakini muhimu ni yule ambaye anafundisha uvuvi, kusudi baada ya hapo yule akishaelewa kuvua samaki atapata samaki na baadaye ataendelea kula samaki maisha yake yote. Maisha ya huyu kiongozi na mlezi wetu yalifanana na sura ya namna hiyo. Kwetu jambo kama hili linadaiwa tunapofanya kumbukizi hii. Lakini pia alikuwa msaada au mlezi mwenye msaada ulioendelevu. Hali ya utumishi wake ilionyesha kuwa yupo kwa ajili ya wengine. Tumeonja hili na kulijifunza kwake kabla ya uhuru, baada ya uhuru, kipindi chake cha uongozi, lakini hata baada ya kung'atuka alibaki hazina muhimu inayotegemewa. Ndio maana tuko hapa, tumeguswa na maisha yake, tumeguswa na utumishi wake, tunaona ni vizuri kumwenzi, kumkumbuka, kusudi hayo mema ambayo tumeyapokea au tumeyaonja yabaki. Bado ni hazina kwa sisi ambao tuko madarakani, bado ni hazina kwa wanasiasa, ni rejea iliyo muhimu kwa wananchi kwa ujumla. Tunapofanya kumbukizi ya kifo chake, muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha. Lakini kwa vile alikuwa mcha Mungu, tuna imani kwamba alipenda kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu alipenda kumsikiliza Mwenyezi Mungu, alijaliwa hekima na alijaliwa busara. Haya masomo ambayo nimeyachagua toka kwale, nilipenda kuchukua hilo wazo la hekima na busara inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Tena busara hiyo inakuja kwa kusikiliza. Katika mambo mengi tunajua kwamba aling'aa. Kung'aa kwa maana ya kupendeza. Kwa hiyo alijaliwa mengi, hata maono ambayo sisi tunachukulia kama utabiri. Kuna mambo ambayo tunasema yalikuja baadaye, lakini alishayazungumza, alishayasema. Kwa hiyo inawezekana hayo ni maongozi ya Mwenyezi Mungu. Tupo wengi tunaoweza kufanya hivyo, lakini kwa leo, kwa sababu tunamzungumzia huyo, basi tunachukua hayo ya kwake. Katika somo la kwanza kitabu cha Mhubiri, sehemu ambayo tumesikia, tumeambiwa kwamba hekima ya kweli ni ile ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu, inayotokana na kumsikiliza Mwenyezi Mungu, inayotokana na maongozi ya Mungu. Kwa hiyo yule ambaye anamsikiliza Mwenyezi Mungu, tumeambiwa ataishi ukweli na hata kung'arishwa uso wake. Kung'arishwa uso si kwa maana ya uso kama uso wa mtu, lakini kwa ujumla maisha yake, muonekano wake mbele ya wengine. Hekima itokayo kwa Mungu humfanya mtu apendeke, akubalike. Leo Watanzania tunamkumbuka mwalimu huyu kwa sababu alipendeka, kwa sababu ya yale ambayo ametufanyia, kwa sababu ya historia ya taifa letu ambayo sehemu kubwa inaonekana ameibeba. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha hayo, tena kwa kuonyesha mengi yaliyo ya kufaa na yanayoonekana kama yenye mkono wa Mwenyezi Mungu kwa matendo. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo sura ya 8 sehemu tuliyosikia, tumwambiwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Wote wanadamu ni wana wa Mungu.
Lakini mwana mpendwa ambaye anapewa nafasi ya pekee ni yule anayesikiliza, nadhani naeleweka, anayekubali maongozi, anayejali upendo wa yule ambaye anamwonyesha upendo. Kwa Mungu tumepokea kila kitu. Kwa hivi namna ya kurudisha ni kusikiliza na kuishi kadiri ya yale maongozi ambayo Mungu anatoa. Tumeonja namna hii kwa huyu kiongozi wetu, baba yetu, na sisi tunadaiwa kufanya hivyo. Labda swali lije kwamba hii hekima ya Mungu ambayo tunaona ni muhimu sana, tunaipateje? Tufanyeje? Kwa urahisi, Injili ya leo ambayo ni fupi sana imetueleza, inatuambia kwamba hii inapatikana kwa kusikiliza na kushika maelekezo ya Mungu. Somo limesema kwa neno la Mungu, neno la Mungu na kushika maelekezo. Maelekezo ya Mungu ni amri. Maelekezo ya Mungu huwa ni maagizo kwa kila mfuasi au mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu, kwake ni muhimu kusikiliza, kutoa nafasi kwa Mungu kutafakari juu ya yale Mungu ambaye anataka, kusudi mwisho wa siku kutoa kwa ajili ya wengine, lakini pia kwa ajili yetu sisi. Toka kwa watu wema tunapokea maelekezo ya Mungu. Kutoka vitabu vitakatifu, maandiko, tunapokea maelekezo ya Mungu. Lakini vile vile kutoka dhamiri zetu zikiwa safi na hai, tunaweza kusikia Mungu anatuambia nini, anataka nini. Ni vizuri kujikabidhi siku zote mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili kupata baraka na ili kupata hekima na maono ambayo ni sahihi. Kama ni viongozi, japo kila mmoja kwa nafasi yake ana nafasi ya uongozi, ni vizuri kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu kusudi tuweze kusaidika, tupate busara, tupate hekima, lakini vile vile maono sahihi ambayo yatatupeleka kule tunakotakiwa. Yesu alitoa ujumbe huu baada ya mama mmoja ambaye alimsikiliza yeye na alisikiliza maneno ya wengine ambayo walikuwa wanamhoji Yesu. Mama huyu alisema, heri tumbo lililokuzaa na pia matiti ulionyonya. Alitoa maneno mazito mno. Maneno haya alitoa kwa nia ya kumsifu na kumheshimu yule ambaye alileta tunda lile, Yesu. Maneno mazito mno. Hii ni baada ya kumsikiliza, baada ya kuonja huduma yake, baada ya kuonja huruma yake, baada ya kuona jinsi ambavyo alijiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Alitoa haya maneno mazito. Kristo hakujibu moja kwa moja kusema asante kwa maneno hayo, lakini majibu yake ndiyo haya ambayo leo yanatuongoza kama tafakari yetu, kwamba ni afadhali, heri yule ambaye anasikiliza neno la Mungu na kulishika. Naomba nilete maneno haya leo kwenu au yaje kwetu, kwamba kila mmoja wetu anatakiwa amsikilize Mwenyezi Mungu, ashike maelekezo yake. Tukifanya hivyo, wengine juu yetu ambao tunawahudumia au tunaishi nao au tunakutana nao watakuwa na jambo la kusema juu yetu, na tena jambo jema. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kujiuliza, hivi kwa ajili ya huduma tunazotoa kutokana na upendo, watu wanaweza kusemaje? Huduma zetu kutokana na ujirani wetu au utumishi wetu au utawala wetu. Neno hili litakuja, waseme heri tumbo lililokuzaa au matiti ulionyonya, kutokana na yale ambayo ni mema. Ni jambo ambalo linahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujisemea, inatakiwa wengine waseme kwa ajili yetu.
Kweli unabaki, manake ni jinsi ambavyo kila mtu atajiandikia historia yake. Haya majibu ya Yesu, afadhali au heri walisikiao neno la Mungu na kulishika, ni majibu muhimu sana siku ya leo, kwa sababu kwa kutumia vipimo vyetu vya kibinadamu au akili yetu ya kawaida, tunaona huyu ambaye tunafanya kumbukizi ya siku ya kifo chake alijitahidi, alikuwa jitahidi kumpa Mwenyezi Mungu nafasi na hata kuonyesha kwa mfano, kama vile aliishi kwa vile aliishi kwa mapungufu ya kibinadamu yapo, aliishi kama mwanadamu, si kama malaika. Sisi tuko hapa kumwombea huruma ya Mwenyezi Mungu kwamba angalau kutokana na mema mengi ambayo ametujalia, siku zote mbele ya Mungu awe na tuzo, awe na amani, awe na furaha, awe mwenye heri. Kwa upande wetu sisi tufanyeje? Siku ya leo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake, moyo wa shukrani. Lakini vile vile tunaweza kuhimizana kuhusu kuyaenzi yale ambayo aliyafanya. Zaidi ni kusikiliza jinsi yale ambayo Mungu anayaleta kwetu, yale ambayo Mungu anayaleta kwetu. Pengine ni rahisi kusikiliza aliyosema, hotuba zake, historia yake, lakini bila kutafsiri hayo katika matendo, hatuwezi kubaki na hizi tunu bora. Hatuwezi kubaki na yale mema ambayo yeye ametutendea. Kuna vipengele vingi sana vya kuzingatia leo tunapofanya kumbukumbu hii. Vipengele hivi mimi naweza kutaja vichache, lakini kila mmoja anaweza kujiongeza kwa namna yake. La kwanza, kusudi kumwenzi, inafaa tutambue kwamba amani na umoja pamoja na mshikamano ni msingi wa maendeleo ya kweli. Hili ambalo alilipigania akatuachia ni msingi wa maendeleo ya kweli. Tumeonja tunu hiyo ilivyolindwa na yeye pamoja na waasisi wengine. Kwa hivi jambo hili linadaiwa. La pili, tutambue kuwa amani na usalama ni baraka ya Mungu. Kumbe ni matokeo ya kumsikiliza Mungu. Tunalo jukumu la kuilinda na vile vile kuwajibika kwa upande wetu, ile sehemu ambayo inatuhusu. Mungu anafanya sehemu yake, lakini kuna sehemu inayodaiwa kutoka kwetu. Tunayo akili, tuna utashi, inafaa kuwajibika. Tatu, tuna wajibu wa kulea maisha ya fadhila njema, kusudi mwenendo na mtazamo yetu iwe na au yawe na matokeo mazuri, matokeo yanayotokana na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Hii ni pamoja na juhudi ya kujenga dhamiri, dhamiri ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile ya jamii. Tunao mchango mkubwa katika jambo hili. Dhamiri isipokuwa hai, dhamiri zisizo hai hazijali chochote. Kwa hiyo na tukiweza kufaulu katika hili au kujenga maisha yale ya fadhila zilizo njema kabisa, tunaweza kufanikiwa. Hatutaweza kumpata mzalendo ambaye hana dhamiri njema, wala utu wema hautatokea bila dhamiri njema. Lakini vile vile wala mengine yote ambayo tunatamani yaliyo mazuri na utulivu bila kutayarisha mazingira ya namna hiyo. Nne, inatakiwa tuwe wazi kuhusu masuala ya maadili, yale yanayohusu maadili, na hasa nyakati zetu hizi, tukisifu pale ambapo mambo yanaenda vizuri, lakini kuonya na kukemea kama mambo hayaendi sawa sawa. Kusahihisha ni muhimu kila mara, na hasa haya yanayohusiana na maadili katika maisha yetu. Tano, Kwa namna yoyote ile tukwepe kupuuza au kusikiliza. Hii Kiswahili sahihi cha kwangu cha Kihabeshi. Kupuuza au wakati mwingine kushabikia uovu. Namna yoyote hayo tuyakwepe, au jambo lolote ambalo tunaona ni aibu kwa mtu au fedheha kwa taifa letu. Kizungumzia rushwa ni aibu, ni fedheha vile vile. Kizungumzia ufisadi ni aibu, ni fedheha. Au uvivu, au siku hizi tunasikia habari za ushoga, sijui usagaji, mambo ya aibu ambayo hata kutamka tunaumia na kusikitika. Kuna biashara ya binadamu, kuna ukatili wa aina nyingi na mambo mengine mengi. Hata wale ambao wanatetea na kuyasimamia tunaweza kuwashangaa, wengine hata wana imani, sema wanaamini nini, alafu wanataka nini? Mtu akifikiria ndoa ya jinsia moja, nataka uzao wote uishi, alafu kitu gani baada ya hapo kutokea? Ni mambo ambayo inafaa sana kufikiri na kuyafanyia kazi kwa namna yake. Tunayo nafasi ya kuyapiga vita. Sita, kuwajengea watoto na vijana wetu misingi bora na sahihi ya malezi, hasa kwa kuwa karibu na kuwaonyesha mifano sahihi. Tunu na mila zetu pamoja na desturi zote zilizo njema, hizi haziwezi kusimikwa kutoka mbali kwa remote na kadhalika. Zinahitaji ukaribu. Wakati mwingine mazingira hayaruhusu sana, lakini lazima kuwajibika, vinginevyo hatutafaulu. Mwalimu Nyerere yeye kwa wakati wake, labda mambo ya wakati ule na changamoto za nyakati pia ni tofauti, labda ametulea, amefaulu, na tuko wengi tunaosema sisi bwana ni wale waliolelewa na Nyerere. Sisi ni matokeo ya malezi yale ya wakati ule, lakini kwetu basi tutadaiwa matokeo ya malezi ya wakati wetu yanafaa pia kuonekana. Saba, kujenga na kuimarisha moyo na bidii ya kazi. Kazi ni heshima, ndiyo ampa mtu maslahi, lakini vile vile hii itaendana na zile stadi zinazotakiwa za maisha pamoja na kazi. Hapa kunahitajika kuwezeshwa, kuwezesha, sio njia za mkato kwa vyovyote vile, zile za nguvu, za wizi, na vile vile hata kutegemea miujiza. Maana si siku hizi tupo wengi tunaoamini miujiza na tunaotaka kurahisisha mambo, lakini hakuna mambo kama hayo, ni usanii. Nane, kuheshimu mipango tuliyojiwekea wakati mwingine kama taifa au viongozi kwa ngazi yoyote ile, mipango ambayo inaweza kuwa ni matokeo ya utafiti sahihi wa kisayansi, lakini hii ni pamoja na utawala bora tena wa kisheria. Haya ni mambo ambayo mimi nimeyataja, lakini yako mengine mengi ambayo tukiyazingatia, tukifaulu kuzingatia, tunaweza kuwa tumemwenzi Mwalimu Nyerere. Yeye amefanya sehemu yake, sisi kwa wakati wetu, kadiri ya mahitaji ya wakati leo, tunadaiwa mengi ambayo yanaweza kutusaidia. Nihitimishe kwa kumnukuu Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wafilipi. Yeye amesema, yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo yenye kupendeza, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya. Sura ya 4 mstari wa 8 ya kitabu au waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Tumsifu Yesu Kristo.